Mmefungwa na Yanga, wewe shabiki wa Simba.
Eh.
Wewe shabiki wa Simba.
Eh.
Unazungumziaje mmefungwa na Yanga mara sita mfululizo? Unazungumziaje mmefungwa na Yanga mara sita mfululizo hii leo?
So uzuri. Yanga ile refa haina ai. Yanga Simba akwa mpira kapiga, alafu mkono ya Yanga kakuja. Refa hasemi kitu, ni penalti hasemi kitu, ni fauli hasemi kitu, ananipa kadi tu.
Kwa na maana Yanga wamebebwa leo.
Yanga ni timu nzuri, anacheza uzuri. Kama Simba ana timu nzuri, hachezi uzuri.
Kwamba Simba wachezaji wake hawachezi vizuri kama wa Yanga.
Kwa hiyo ninyi ni wabovu.
Mbovu ni Simba tu.
Ni Simba tu.
Na wewe ufikiri kuhama Simba?
Utahama Simba? Utaenda timu gani?
Next time Simba atashinda tu.
Atashinda.
Atashinda, nasema.
Mechi ya sita mfululizo unasema atashindaje sasa?
Yanga.
Eh?
Yanga.
Oh, unasema Simba atashinda lakini mechi ya sita mfululizo mnafungwa, mtashindaje tena?
Ashindi.
Kashindi.
Yanga
Simba anafaa afanye nini ndio aweze kupata matokeo? Tayari shamaliza.
Aje Yanga, aje Yanga, ame.
Kidogo mmefungwa leo bwana. Naam.
Ni kawaida mpira bwana.
Sasa mmefungwa mechi ya sita mfululizo na mtani bwana.
Safi, kawaida, hamna kombe, hamna pointi, hamna.
Sasa uone haina haja kuwa watani wa jadi.
Hakuna. Sasa kwa bibi mke na mume wake. Shazoeana.
Kwako wewe unaona kipi kimefeli leo?
Shazoeana. Simba yeye hajazoeana yeye. Simba hajazoeana yeye.
Nani mgeni ambaye amesababisha
Simba hajazoeana Simba.
Kocha na
Nafasi tano amekosa. Au nafasi moja amekosa amefanikiwa.
Nani haitakiwa awepo ili mfunge?
Eh?
Nani haitakiwa awepo ili mfunge?
Hamna, sio mpira ndio ile makosa matatu fanya. Bado endelea kuongelea mtani, mimi siwezi.
Pamoja na yote mzee, umefungwa lakini mchezaji gani ambaye amekukosha unasema afadhali?
Sababu mzee tuongea kesho, mimi nishashindikana.
Eti tunataka tusubie, mmemfunga mtani mara sita mfululizo. Kwako wewe ikoje, unazungumzaje?
Kwangu mimi kwanza ni furaha, na kwa mashabiki wenzangu nadhani ni furaha zaidi kumfunga mtani. Na kwa maoni yangu binafsi, kwa upande wa Simba wachezaji wao niliowaona, mchezaji ambaye naona kidogo amesajili na ana uwezo ni center yao ile jezi namba 23, yule ndio kidogo nimemuona kuna kitu ambacho ameonyesha. Lakini kwa timu yangu nachosema, napongeza wachezaji wote kuanzia kapteni Dickson Job, Ibrahim Bacca, Pacome Zouzoua, Clement Mzize na wengine wote kwa ujumla nawapongeza, na nasema tutaendelea kuwafunga mpaka watakapotengeneza kikosi bora. Kama hawana kikosi bora wataendelea kupigwa mpaka watapigwa tena.
Haya, na mashabiki wengine hapa. Brother, mmefungwa mara hello brother, mmefungwa mara oya. Naona mashabiki wa Simba hapa shughuli ya kuzungumza ni nzito hapa. Brother, mmefungwa. Brother, karibu. Mzee, tuzungumze kidogo. Mmefungwa na Yanga mara sita mfululizo. Sasa hivi mshakuwa wateja kabisa.
Sio tatizo, mpira dakika 90 wale. Mpira dakika 90. Amefunga uwezo wao.
Dakika 90 kila siku.
Tufanye hizo.
Sasa kuna haja gani ya kuwa watani wa jadi?
Yaani wajaji Tanzania hawishi.
Mlifeli wapi?
Mpira tu.
Mpira. Kila siku tu mpira.
Eh.
Hamna ulipofurahishwa hata mara moja.
Naona
Nani amekufurahisha leo hii?
Mimi mwalimu kanifurahisha sana. Kocha kakosea kumchelewesha kumpanga.
Nani?
Selemani Mwalimu. Kocha kakosea sana kumchelewesha. Selemani Mwalimu ana uwezo wa kupiga mpira, kucheza mpira. Fundi Selemani Mwalimu. Lakini kocha kachelewa.